Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni ni kwamba Diamond Platnumz bwana ametia neno kuhusiana na issue ambayo inaendelea huko mtandaoni. Tunafahamu kabisa kwamba Vanny Boy ameamua kuonyesha uwezo wa kucheza kwa mara ya kwanza katika music video. Of course ameshacheza sana huko before, lakini hajawahi kufikia hii extent ambayo ameifanya hivi karibuni, hususan katika hii remix ya wimbo wa Oh Mama Tetema, wimbo ambao RAYVANNY ameutoa miaka mingi sana iliyopita. Lakini cha ajabu bwana ni kwamba wanasema kwamba mziki mzuri bwana haufi, naelewa ni kwamba bwana Tetema mpaka leo hii bado inazidi kupasua miamba, inazidi kufanya vizuri worldwide. Tunavyozungumza sasa hivi, kwanza hiyo remix ambayo ameifanya na Nora Fatehi ni kwamba mpaka sasa hivi ina jumla ya views milioni 11 ikiwa imeachiwa siku 4 tu zilizopita. Lakini tukija tukazungumzia ile Tetema yenyewe official music video ambayo aliifanya Diamond na RAYVANNY ina jumla ya views milioni 93. Naelewa, yani ile Tetema original vision ya Vanny Boy ina jumla ya views milioni 93. Hebu imagine. Lakini pia ukiachana na hayo yote ni kwamba katika nyimbo ambazo zina views wengi katika page ya YouTube ya RAYVANNY bwana, basi utakutana na hiyo mama hiyo Tetema ambayo ina views milioni 93 ambayo imekamata nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni nyimbo ambayo inaitwa Number 1 ambayo amefanya RAYVANNY na Zuchu, ina jumla ya views milioni 109. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa umeelewa what is going on, ni kwamba hii Tetema ni moja kati ya nyimbo kubwa sana katika peji ya YouTube ya RAYVANNY. Lakini pia tumeshuhudia hivi karibuni kwamba ndo hivyo imetoka remix na Nora Fatehi huko India na imepostiwa katika channel ya T-Series, na inasemekana kwamba ni nyimbo ambayo imemuingizia fedha nyingi sana RAYVANNY kwa ajili tu ya kuuza hizo hatimiliki ya hiyo ngoma ya remix kwa T-Series. Umeona bwana ambao amefanya na Nora Fatehi. Ndio maana umeona kwamba haijapostiwa kwa Nora Fatehi kwenye YouTube channel yake wala haijapostiwa katika YouTube channel ya RAYVANNY, bali imepostiwa katika YouTube channel kubwa kabisa duniani namba 2 kwa subscribers na subscribers zaidi ya milioni 300 ambayo inakwenda kwa jina la T-Series iko huko India. Sasa kitu ambacho kimetokea au kitu ambacho tumekiona humu ndani bwana ni kwamba Vanny Boy ameposti kwanza katika ukurasa wake wa Instagram jinsi ambavyo alivyokuwa anahangaika kweli kweli kwenye swala zima la choreography. Choreography bwana ni zile dances, dance routine. Yani mambo fulani hivi moves zile za kucheza, na tunafahamu kwamba RAYVANNY sio dansa mzuri sana. Umeona? Na huaga haja invest sana time yake kwenye swala la kudance kama the way ambavyo Diamond alivyofanya, kwa sababu Diamond bwana, ukimwona Diamond ana perform huaga ni balaa. Diamond bwana akiwa na perform huaga inakuwa ni balaa haswa, kutokana na kwamba ni moja kati ya vijana ambao wapo katika industry ya mziki wa Bongo Flava, lakini wanajituma mno katika swala zima la kudance, ili mradi tu waonyeshe utofauti, upekee, wasiboe mashabiki. So Diamond ni dancer mzuri pia, umeona? Hata huko Nigeria wanamdefine Diamond kama music artist and dancer, umeona? Kwa sababu anaona kabisa jinsi ambavyo anachokifanya. So hicho ndicho ambacho tumeona pia RAYVANNY naye amekifanya, na ukizingatia kwamba kule ni India. India bwana, nyimbo zao nyingi sana wale huaga wana dance, yani wanapenda sana kucheza, na hata ukiangalia movie za Kihindi basi utaona bwana umati wa watu wakiwa wana dance, wawaga wanachezaga watu hata 200 pale katika music video zao. So hata katika hii Mama Tetema remix ambayo ameifanya na Nora Fatehi huko India, tumeona kwamba dance imetake part kubwa sana katika hii music video, na RAYVANNY amejitahidi sana kucheza, hajakosea hata moja, na hata zile behind the scene tumetazama, tumeona jinsi ambavyo alivyokuwa anakesha kwenye gym kwa ajili ya kujifunza kudance na hawa kina Nora Fatehi. Sasa kitu ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba mpaka Diamond naye pia ametia neno kuhusiana na the way ambavyo Diamond na the way ambavyo RAYVANNY alivyo dance katika hiyo ngoma ya Oh Mama Tetema ambayo amefanya na mwanadada huko India Nora Fatehi. Kwa hiyo Diamond bwana amekuja kuweka ujumbe katika page ya RAYVANNY wakati anapromote hii ngoma yake ya Oh Mama Tetema, ambapo hapa kuna page hapa Diamond ameenda amecomment, ameandika hivi, nataka nikusomea hapa comment ya Diamond Platnumz au vipi bwana? Comment ya Diamond ameandika kwamba unajikuta Sharukani kumbe Mnyakyusa tu wa Kyela, alafu kaka emoji ya kucheka. Then RAYVANNY naye akaja akajibu comment ya Diamond akajibu kwamba Diamond akacheka ha ha ha, tulia saizi naondoka kama SRK, yani kwamba sasa hivi bwana anafanya vitu kama Shahrukh Khan. Shahrukh Khan tunajua kwamba anaitwa SRK kwa kifupi, hata page yake ya Instagram anajiita hivyo.
Kwa hiyo Diamond bwana amefurahi au amecheka na kumtania RAYVANNY kwamba siku hizi anajiona kama vile Shah Rukh Khan, kumbe ni Mnyakyusa tu kutoka Kyela, na RAYVANNY amerespond hivyo. Kwa hiyo hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba star wa muziki Diamond Platnumz ameandika ujumbe wa kumtania RAYVANNY katika moja kati ya picha ambazo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuachia remix nyingine ya wimbo wa Tetema na mwanamuziki Nora Fatehi. Diamond alicomment kwa kama dhihaka hivi kwamba RAYVANNY anajikuta kama Shah Rukh Khan, kumbe ni Mnyakyusa kutoka Kyela. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni moment fulani hivi za mtu na mshikaji wake wakiwa wanataniana huko mtandaoni, moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha pia watu kibao, kutokana tu na sababu ambazo Diamond ameona kabisa kwamba RAYVANNY jinsi gani ambavyo amejituma katika suala zima la dance katika hii ngoma ya Oh Mama Tetema. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa bwana, ukipita katika comment section, wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment. Kwa mnasema kwamba bwana utakuta wao okay, haya bwana. Okay, ngoja nikusomee comment hapa zilizojitokeza. Kwa mtu kwamba bwana, wale jamaa wana utani balaa kwenye kushuti. Tetema Mondi alivaa mavazi ya njano, machungwa. RAYVANNY akamwambia naona Halotel wapo kazini. Yeah, of course hii ni kitu kingine ambacho huaga tumekinotice kwamba Diamond na RAYVANNY huaga wanataniana sana. Kama kitu ambacho labda ulikuwa hujui, hebu unaenda kaangalie Tetema, hii Tetema original, kaangalie behind the scene. Imepostiwa katika channel ya YouTube ya RAYVANNY. Utaona jinsi ambavyo RAYVANNY alivyokuwa anamtania Diamond kwa sababu kipindi kile wakati anashuti ile Tetema original, Diamond alikuwa amenyoa punk. Kwa hiyo alivyokuja location, RAYVANNY alishangaa sana kumuona Diamond akiwa amenyoa punk. Umeona? Akasema kwamba maana alishamzoea ni mtu wa kusokota sokota marasta nini, mayeboyebo nini, unaelewa, yani mtu wa kusokota sokota dread. Lakini siku alivyomkuta amenyoa punk afu amechana, ni kwamba RAYVANNY akaanza kumtania pale pale Diamond amenyoa kama afande. Then baadaye akaja akamwambia, akamuona Diamond amevaa manguo ya orange, akamwambia umevaa kama mfanyakazi wa hotel. Then baadaye akaanza tena kugombea mambo ya cheni. Kwa hiyo ni watu ambao huaga wanapenda sana kutaniana na hiki sio kitu cha ajabu kutoka kwao. So at the end of the day, ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuambie unazungumziaje issue ambayo Vanny Boy ameionyesha katika ujio kwenye ujio wa ngoma yake hiyo ya Oh Mama Tetema, moja kati ya track ambazo zimeonekana kwamba imekuwa na positive vibes nyingi sana na imekuwa na positive impact kubwa katika career ya RAYVANNY. Ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.